Karibuni. Mbona sielewi? Yaani? Ha?
Madebe, jina langu sio Shani. Naitwa Rosemary Kisaki. Na niko hapa kukamilisha kazi yangu ya upelelezi nilotumwa kutoka kanda ya mkoa. Bikivumo sio mama yangu, ni mfanyakazi mwenzangu. Na kutokana na uzoefu wake wa kazi, yeye ndio alotengeneza plani hii ya kufanikisha kukutia mikononi Bwana Athmani Mbinga. Na kama una kumbukumbu vizuri, jina hili nishawahi kukutajia siku ya kwanza kabisa tunaonana. Na Mama Surya ambaye wewe unamfahamu kama Bikivumo aliwahi kukutajia jina la rafiki yako kipenzi Bwana Gabere. Na tepu hii ina ushahidi wote wa kesi yako. Fanyeni kazi yenu.
Habari yako Bwana Asumani Mbinga.
Mzuri, tunashukuru Mungu.
Jina langu naitwa Rose Chilewa. Ni wakili niliyetumwa ili nisimamie kesi yako ili uweze kujikwamua. Sasa kilichonileta hapa ni wewe kunieleza ukweli ili niweze kutunga mbinu za kukusaidia wewe mahakamani.
Sikiliza binti, mimi sidhani kama nina ndugu ambaye anaweza kuniwekea wakili. Bila shaka hii ni mbinu nyingine tu ambayo ya kutaka nyinyi kujiridhisha. Mimi naishangaa sana hii serikali yangu. Wamenitumia mpelelezi, nimesema ukweli wote ndani ya tape recorder, lakini bado haitoshi, naandamwa tena ili nithibitishe ukweli ule. Kitu kingine, mimi sio mkorofi, lakini tangu nimefika naambulia vipigo tu, eti niseme kitu ambacho tayari nimeshakithibitisha katika tape recorder. Labda mimi niamue tu nikwambie ukweli dada yangu, ili mradi tu na mimi niepukane na haya matatizo yanayokuta mwili wangu. Ni kweli kabisa mimi ndo nimehusika na mauaji ya Tukae Tamba Uone. Mimi nilimuoa Tukae nikiwa nina imani kwamba naweza nikapata faraja katika moyo wangu, lakini kumbe ni tofauti kabisa na nilivyofikiria. Binti Tukae pamoja na kwamba alifundwa akafundishwa jinsi ya kumlea mume, lakini maisha yake yote binti yule aliishi akiwa msungo.
Mbwa mkubwa wewe. Mbwa mwenyewe. Wewe kama mume wako utashaweza kuchukua ume zetu. Malaya wewe. Wewe ukiona hivyo mume Kama mama ningekuwa wewe. Takuleta ubaba mimi. Nisubiri sasa kama mwanamke kweli umetumia. Nisubiri.
Mimi mpaka sasa hivi sijakielewa faida unayoipata wewe haswa baada ya kutembea na waume za watu aliyakuwa wewe umeolewa. Eh? Hivi kwa nini unapenda kunizalilisha tukae?
Bwana inakudhalilisha hiyo vipi? Yeye ana uhakika gani kama mimi natembea na mume wake? Ana uhakika gani?
Sawa. Hebu niambie, wewe kilichokutoa hapa ulikwenda wapi? Eh? Mimi nimefika humu nimemkuta mtoto analia wewe mpaka machozi yamemkauka. Manake nini lakini? Wewe ulikwenda wapi sasa kama ukwenda kwa mwanaume wa mwenzio wewe?
Wewe una uhakika mimi naenda kwa mume wa mtu? Una uhakika au unaongea kwa vile tu mdomo mali yako na usitaki kunichanganya?
Mimi sina uhakika, kwa hiyo nauliza ili nijue, aniambie ulikuwa wapi.
Kwanza sina muda mchafu wa kuongea na mataila kama nyinyi.
Mimi Taila.
Utajijua.
Yuma.
Unajua jamaa yangu, Waswahili wanasemaje, jambo la mwenzio ufanye kuliona kwake na usiombe tena hata kidogo likufike wewe. Na ndio maana mimi kabla kutangaza posa kwa Latifa yule, nikaona ni vyema nisubirie mambo kwako wewe nifanye kuyaona tu. Lakini na kwa mpango unaoona sasa hivi huo, mi wala we niache tena, bora uwe wewe tu.
Lakini kumbuka ndoa ni uvumilivu ndugu yangu.
Wapi? Uvumilivu. Uvumilivu kaka, uko vitani tu. Na unajua mjini siku zote mjini watu wananunua magari kwa gharama kubwa. Eh? Alafu baadaye wakiona gari lenyewe linazingua wanapiga chini. Itakuwa ndoa. Hey.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Unavyoniona hapa, mimi najaribu kutafuta nafuu ya ndoa yangu. Nataka ninusuru pale ilipo. Eh? Kwa sababu nifanye nifanyavyo ni lazima nitafute afueni ya ndoa hii.
Mimi ninachokushauri bwana, wewe piga chini mwanamke ule, tafuta mwanamke mwingine weka ndani. Eh? Tukae nani bwana? Watu tumeona tusimame nini tukae? Ba.
Unasemaje?
Eh.
Alafu na yule kiumbe wangu ataishije? Yeye ni katika watu ambao hawaruhusiwi kutoa ushauri wa aina yoyote na mahala popote. Wewe unaweza ukawa namba moja.
Potelea mbali bwana. Lakini haiwezekani mtu maisha ya depo je kuishi uraiani. Huo si unakuwa utumwa huo? Ba. Na kwa taarifa yako, kwa mpango unaoenda na wewe. Hey. Yaani utakuja kujikuta hadi kipaji chako cha mpira unapoteza. Ba.
Kulikoni tena saizi?
Tena tabu hata umekuja. Maana mimi muda wangu wa kwenda shule umefika.
Lakini mimi si nilishakukataza kwenda shughulini.
Bwana nisikize nikwambie. Katika orodha ya wasichana wote ambao wametoka hapa kijijini na mafundo yote hamna mtu ambaye amezuia kwenda kwenye shughuli. Mimi wakati natoka wenzangu wote walikuja. Mimi leo natoka afu mimi nisiende. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mume wangu sasa kunitia ila ambayo sina. Shika shika.
Wewe unanikaidi.
Sio hivyo mume wangu. Unajua mambo mengine hata sio ya kukatazana. Ninapokusikiliza wewe afu mimi nitatengwa na ukoo mzima. Bora hata nitengwe na wewe kuliko na ukoo mzima mume wangu. Shika.
Lakini tukae. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kumbuka mimi ni mumeo.
Mimi nalazimika wewe kukataza mabaya. Eh? Vile vile mimi naruhusiwa kukufundisha wewe mema ili uje kuwa mke bora.
Sasa kuna faida gani ya kuonekana mke bora kwako afu nikaonekana mchafu kwenye jamii ambayo inanizunguka? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Shika. We Bayuma. Bayuma. We Bayuma. Bayuma. Sasa unafungaje mlango saa hizi bwana? Basi basi. Basi mama.
Yaani mke wa mtu ndo anarudi saa hizi usiku jo.
Mwanaume una shukrani wewe. Yaani wenzio sasa wanalala mzungu wa nne. Mimi nimerudi na hizo ndo narudi. Kwa hiyo utakalala huko.
Mimi nimekuuliza tu na kitanda nashakutandikia basi.
Wewe utandike na hilo gubu ulozaliwa nalo. Nipishege mimi nipite.
Mimi nakwambia ndo maana na Asumani kumpata Tukae kaifanya kazi kweli kweli.
Wewe unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwani wewe jana kwenye shughuli kuwepo eh?
Unajua jana mimi niliondoka mapema, kuna mipango yangu fulani kwa nifuatilia fuatilia.
Ndo maana basi umekosa uondo. Vumbi, hebu mwambie.
Unaambiwa Tukae ndo fundi, ndo jana ndo alikuwa queen wa mchezo. Na akawazilisha wabishi wote kwamba yeye ndo fundi.
We, waacha bwana we.
Unaambiwa kasasambua uchi wa mnyama. Na akaikata miuno watu wote udenda.
Wewe unataka kuniambia Asumani anafaidi eh?
Mimi Asumani kama atamuacha yule, mimi nitamuoa kwa ufundi yule. Wewe bwana we.
Unajua jana mimi nilirudi mida kama saa 12 fulani hivi eh. Sasa nilipofika pale, cha ajabu nikakuta goma limezimwa alafu watu kunywa pombe tu.
Ehe, kipindi hicho mpiga goma kubwa kaomba kuamba ngoma, akatoka na Tukae. Mtoto wa Asumani ule kapewa mwambosho amshike. Sasa basi, mara baada kutoka kule chumbani, maswali yote kwa mpiga ngoma.
Kwani jana mpiga goma kubwa alikuwa nani kwani?
Mpiga ngoma ni yule yule Ngapande mumewe Sumo. Ndo kala mzigo jana. Sasa unaambiwa mara baada ya Tukae kuondoka pale, hakuna aliyekaa. Mtoto kafundwa yule.
Oh, sitaki kuoa mpaka nijue. Ah, sitaki kuoa mpaka nijue tabia yake. Oh, anasema Luguru mfupi sana. Oh, nikiwa mrefu nitazua ng'anya.
Sitaki kuoa mpaka nijue. Bora nikaoa kwetu kwa tulipwidi. Sitaki kuoa mpaka nijue tabia yake. Sitaki kuoa mpaka nijue. Yaani kwa hali uliokuwa nayo wewe hapo, naweza kusema kijiwe hiki kinakusaidia. Unapunguza kiasi kidogo cha usingizi uliokuwa nao. Ila kikubwa kinachoniuma mimi hapa, cha kuwa shule zote zilizojaa kuna shule ya ndoa. Kama kungekuwa na shule ya ndoa, naamini vijana wote wanaotaka kuingia kwenye ndoa hawa wangekuja japo kwako kujifunza jambo hilo.
Ni kweli ujue unayozungumza Bwana Gabele. Unajua Gabele rafiki yangu, mimi hapa nilipo maji yashanifika shingoni.
Na yake kufika shingoni, kwa sababu habari zilizojaa leo mtaani pote hapa ni habari mbaya kuhusu Tukae.
Habari mbaya kivipi tena?
Ba, unaambiwa Tukae jana kama galazi ngomani huko. Tena kikubwa zaidi kinachonifahamiki ni kele cha kujifanyia kimbelembele kimbelembele kuamba ngoma tu. Jana kaamba ngoma tena na ngapande wa kusababisha ugomvi siku ile pale.
Ina maana karudiana tena na yule mume Sumo?
Oh, yani kama wewe ungekuwa jamaa yangu mimi ningekushauri binti lompe talaka. Tena umwache kabisa. Kwa sababu sioni faida ya kufundwa. Anafundwa nini sasa hapo? Alichofundwa kikubwa nini? Bwana wewe. Oya, bwana gani bwana?
Hivi wewe mbwa, aliyekwambia mimi naachika ni nani? Huyu aliyekupa taarifa kama mimi nikiolewa huwa naachika ni nani? Tabia yako kuandika talaka nishakwambia ukome mbwa wewe. Kama una kazi za kufanya, kuna mikojo ya mwanao, kuna vyombo vile nisaidie kuosha, lakini tabia za kuniandikia talaka sitaki. Kazi ya kufanya huna? Osha vyombo vile pale. Tabia za kuniandikia talaka sitaki.
Hivi unajua hii talaka ya tatu hii unachana? Eh? Hivi mimi najiuliza kitu kimoja. Hivi mimi wewe ili tuachane talaka nimpe nani? Eh? Kwa sababu sikufichi tukae, mimi tena sihitaji kuwa na wewe. Kitendo cha wewe kuendelea kuwa kwangu hapa, kwangu mimi ni mateso. Ah.
Mateso? Unaona mateso kukaa na mimi tukae. Kufa mimi nitakaa Eda. Leo si nimekuwa mateso? Kufa mimi Eda nitakaa, lakini habari za kuniandika talaka nishakwambia sitaki. Tena sitaki.
Kwa hiyo sasa ili mimi niachane na wewe nifanyaje?
Nisikize kituko nikwambie. Mama yangu aliwalipa hela manyakanga wanifundishe mimi jinsi ya kuishi na mume. Upo? Hakuna hata nyakanga mmoja hapa kijijini unamsikia anamfundisha mwali akaachike kwa mume wake. Sasa wewe si unaona la kuandika talaka kuachana? Kampe talaka mama yako. Mama yako mzazi yule kampe talaka, afu mwambie mama naomba tuachane, muone kama mtaachana.
Unanitukana?
Na kutukana na kwambia kweli.
Bwana wewe.
Niache!
Bwana wewe. Wewe tungamana kwanza bwana, eh?
Wewe nini nitakuwa mimi mbwa wewe?
Kulikoni kwanza?
Wewe sana. Yaani mimi namlea huyu namfuga mwenyewe. Leo ananitukana mimi. Hizi si dharau hizi anataka kuleta.
Pole sana rafiki yangu bwana. Pale.
Pale ukifika ndio pale pale.
Sasa kwa nini tusiende wote?
Tatizo wewe mgumu kuelewa lo. Unaambiwa pale unaokwenda pale ni wanandoa. Sasa mimi mwanandoa. Na huyo mzee ninavyokuambia huyo anaijua psychology kuliko aliyotunga psychology mwenyewe huyo.
Na kuhusu gharama inakuwaje?
Kwa hilo bado sijalijua kwa sababu ukienda pale utakapokwenda pale ndio atakwambia mwenyewe hivyo hivyo.
Basi sawa.
Haya bwana.
Hodi.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu Bwana Othman Mbinga. Usishangae. Mimi nafahamu maisha yako yote unavyoishi na mkeo Bitukae. Na umefanya jambo la busara sana kuja kwangu, kwa sababu mimi ndio kipenzi cha wajukuu. Kwa hiyo kuwa na amani. Karibu ndani.
Mwanaume mwerevu hawezi kumpiga mke wake pasipo sababu. Na hata kama kuna sababu, hukupaswa kumpiga wewe. Wewe unapiga tu. Unapiga tu. Alafu ukumbuke kwamba huyu ana mtoto mdogo. Hivi wewe unafikiri kwamba mimi ningekuwa nampiga piga mama Tukae wakati Tukae mdogo, hivi huyu binti angekuwa na afya namna hii alafu wewe ukaja kumuoa?
Hivi naomba nikuulize kitu mzee wangu. Hivi mimi ningefanya kitu gani wakati mwanao amenikosea kiasi kikubwa kile?
Ehe. Wewe ulichopaswa kukifanya, ungepeleka mashtaka kwa mshenga. Ungepeleka mashtaka kwa mshenga, au la imeshindikana, niletee mimi mwenyewe babake. Nipo. Ningemuita na kumkanya. Mimi ni mwanangu huyu na hilo ni jukumu langu mimi kufanya hivyo. Sasa wewe unachukua tu jukumu la kumpiga. Unadunda tu kama ngoma. Hivi ungemuua huyu wewe ungekuja kunieleza nini mimi hapa leo?
Mimi mwanao nilishamuonya sana, lakini hakunielewa. Nilishamwambia sana kwa vitendo, hataki kunisikia. Na kuhusu hilo la talaka, mimi nimeshampa talaka ile ya jana aloichana ni talaka ya tatu. Sasa sijui labda ningefanya kitu gani mzee wangu ili mradi mwanao hajue kama mimi simuhitaji tena. Sijui ningefanya nini labda.
Hayo mambo ya talaka, kuachana na nini, sijui kutaka kumwacha na nini, mimi hilo halinihusu hata kidogo. Halinihusu hata kidogo. Kitu ambacho mimi ningekielewa, ungeniambia bwana mzee, ama ningemuona binti yangu anakuja na talaka kutoka kwako, tena sio moja hata tatu, ili nijue kwamba kweli wewe umemwacha binti yangu. Kuuliza mambo ya talaka hapa mimi?
Nimeshakwambia mzee, talaka nikimpa anachana. Sasa hizo talaka tatu nampaje? Labda tufanye kitu kimoja mzee wangu. Kwa kuwa mwanao nimeshampa talaka nyingi tu anachana. Sawa? Mimi ninachoomba unisaidie kitu kimoja. Naomba niandike talaka kisha nikupe wewe hizo zote tatu.
Ili mradi mwanao ajue kwamba mimi nimemuacha, simuhitaji tena. Labda hii itasaidia kidogo mzee wangu.
Mjinga mmoja wewe. Yaani unanitusi eh? Unanitusi mimi? Yaani talaka unipe mimi? Talaka mwanangu mimi unipe mimi?
Sasa mimi nimpe nani mzee wangu ikiwa mwanao kila nikimwacha achiki, mimi nifanyaje?
Ili kusudi ukitoka hapa uende ukawatangazie wenzako kwamba nimempa talaka yule mzee, si ndio? Nakuja ili uongee hivyo.
Mume wangu mwache, mume wangu ondoke.
Wewe unanitambua vizuri wewe?
Mwache.
Unanitambua vizuri?
Mwache.
Hebu niache, niache.
Mwache. Hebu nimesema mwache.
Mjinga mmoja wewe.
Mwache aende.
Unijua vizuri eh? Mjinga mmoja. Ungeliacha kwanza nimtengeneze vizuri mimi.
Ah, achana naye.
Karibu Asma. Karibu sana. Haya, umefikia wapi nikuagiza?
Kiukweli nimeshindwa kuelewana na ule mzee. Alafu kibaya zaidi nimeambulia kipigo na kufukuzwa tu pale nyumbani. Leo ndo naamini kitu kimoja mzee wangu, kwamba si kila mzee ana busara, sababu kumbe kuna wajinga nao wamezeeka.
Pole sana. Lakini nikwambie kitu mjukuu wangu, hili tatizo ni tatizo la kiukoo. Kwa sababu hayo ambayo anakufanyia mke wako nyumbani kwako, hata mama yake mzazi anamfanyia baba yake kwa kwao.
Mbona sijakuelewa hapo, namaanisha nini?
Utanielewa tu, utanielewa mjukuu wangu, kwa sababu mkeo kachezwa, lakini bado msungo.
Msungo ndo nini?
Msungo ni mwanamke ambaye asiyechezwa. Lakini hata kama amechezwa katika ndoa, maisha yanaishi kama mwanamke asiofahamu, yani kachezwa lakini hafahamu kitu. Kwa hiyo kama msungo tu. Na wahenga walisema babu kwamba unapomkuta kuku kwa mganga, basi ujue fika kaponzwa na rangi ya manyoya yake. Ona? Kwa hiyo usijezeka ghafla ukiwa na ufahamu mdogo. Bado unapaswa kupata elimu kupitia kutoka vitabu mbalimbali. Ishi kujua kwamba matatizo sio kilema. Na ndio maana fukara hana magongo wala hatembelei magongo. Najua nimekupa swali gumu sana, mtihani mgumu sana, lakini mwepesi kwako. Unajua mwanamume kumwacha mwanamke anayempenda ni sawa sawa na simba kuacha kula nyama ya swala. Lakini mwanamke kumkimbia, lakini mwanamke kumwacha mwanamume ni rahisi kabisa, ni sawa sawa na swala kumkimbia simba mzee. Maana simba mzee akishazeeka hana mbio, anapita na mke hawezi kumkamata.
Ni kweli mzee wangu.
Lakini mimi kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja. Mwanzoni yule binti alikuwa anaonyesha upendo tu mimi kwangu kabla sijamuoa.
Ndio.
Lakini tangu nimuoe yule binti nimekuwa nakosa amani kupitia yeye.
Ni kweli, labda nikumbushe kitu kimoja. Unajua wanawake wote huonesha upendo wao wazi wazi kwa wanaowapenda, labda kwa watu ambao waliotendwa kabla. Na kaa ukijua kwamba mwanamke yeyote yule anaweza kutamkia jambo la mapenzi wewe isipokuwa mama yako mzazi. Na wewe ni vigumu kipindi hiki kuchukua maamuzi yote kwa kumwacha mwanamke ambaye uliyempenda. Ni sawa sawa na kumkumbuka mtu usimjua. Ni vigumu, huwezi kumkumbuka mtu usimjua.
Mimi nimekuelewa mzee wangu. Na wacha mimi niende. Ila mimi naomba nikuahidi kitu kimoja, kwamba kabla sijadai haki basi lazima nitatimiza wajibu.
Ndio. Na mimi nimekuruhusu uende, lakini ondoka na jambo moja hapa kutoka kwangu. Kaa ukijua kwamba ni bora ukaishi maskini huru kuliko ni kwa tajiri mtumwa. Na siku zote panapofuka moshi basi jua dhali palikuwa na moto pale.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Wenye kanga nifundie mwanangu, anisikie asiwe malaya kama mie. Oh, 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 mama oh. Wenye kanga nifundie mwanangu, anisikie asiwe malaya kama mie. Oh, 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 mama oh, mama. Wenye kanga nifundie mwanangu, anisikie asiwe malaya kama mie.
Ish.
Kwa hiyo toka jana leo ndo najirudisha mwanaume.
Kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo tatizo ulioni? Tatizo lako ulioni? Umeniacha mimi hapa na unajua kabisa nina mtoto mdogo, ukaenda kujilalisha huko huko. Alafu unauliza kwani kuna tatizo? Ningeondoka mimi ungeanza maneno.
Alafu tukae hivi, kwani wewe huwezi ukafanya mambo yako alafu ukaachana na mimi eh? Kuliko mambo haya ya kugandana gandana, mimi sipendi bwana.
Kivipi?
Kiukweli mimi nimekuchoka, yaani nimekuchoka kabisa, na moyoni mwangu haupo hata chembe. Isipokuwa wewe unatafuta sababu mimi nifanye kitu kibaya, alafu watu waje kunifikiria sivyo.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Hayo unayozungumza nimekuelewa vizuri sana. Na ninajua mimi kuna mtu tu lazima atakuwa anakufundisha maneno machafu baradhuli wewe. Yaani wewe unaniambia kuna nini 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 na nakwambia mimi chizi kushinda wewe. Wewe si unajifanya chizi? Mimi chizi kushinda wewe na nitamjua nimekwambia. Mimi chizi. Mwenzetu leo uendi kazini. Maana toka asubuhi makona umekaa tu umebungaa. Sawa.
Siwezi kwenda kazini ikiwa sina amani kwenye moyo. Yaani bado nafikiria, sijui mwanangu ataishi vipi kipindi mimi sipo.
He. Haya mwenzetu. Wapi unapotaka kwenda? Na unaondoka kwa nini? Unavyoondoka wewe unatuacha na nani hapa?
Yaani mimi sina sababu ya kuishi na wewe, wala sioni yani umuhimu wa kuwa na wewe. Ndio maana mpaka sasa hivi nafikiria yani kuondoka zangu tu, kwa sababu nahisi wewe una shida ya kutaka kuishi katika kijumba pamoja na vyombo vya ndani tu.
Ndio maana naona bora nikuache mimi nipuganike zangu.
Eti nipunganike zangu. Hivyo ulivyokuja kunioa wewe mbwa kwetu kule ulikuta kuna shida. Kule ulikuta kuna ziki kule mpaka ukaja kunioa. Maana nakushangaa. Sasa wewe unataka kuondoka. Mimi nimekubali kuolewa na wewe kwa sababu nakupenda. Mimi nilikuwa sawa kuja kuishi kwenye hichi kibanda chako cha panya. Sawa? Unavyonyanyua miguu yako hapa, nyanyuka na mtoto wako. Na unachotaka kukifanya hicho. Hey, nahisi unijui kama mimi tukae. Wewe unijui kama mimi tukae. Utanijua. Utanijua kweupe, nakwambia.
Kwa hiyo wewe yule kwani sio mwanao?
Hey, baba chizi. Wewe mwandazimu eh? Hivi ulivyokuja kunioa kule kwetu uliona natoka na mtoto? Nilitoka na mtoto mimi ndani nikaja naye hapa kwako. Nilitoka tukae mpaka umenibadilisha jina naitwa Mama Yuma. Eti leo unataka kuondoka? Tamaa zako za kimwili ndio zimesababisha ujio wake. Eti leo nataka kuondoka umuache. Naondoka. We! Wewe. Wewe kisilani wewe. Unachotaka kukifanya hicho.
Kwanza mimi sitaki kuongea na Msungo.
Unajua mwanamke kumsusa mtoto kwa mwanamume, hii ni ishara ya kwanza ya mwanamke asiyefundwa. Na mke wako katika masomo ambayo kafundishwa na kungwi wake, somo ambalo hawezi kulisahau ni hili moja tu la ngoma aliyotokea basi.
Mbona sijakuelewa babu, unamaanisha nini hapa?
Utanielewa tu. Unajua mwanamke ambaye amefundwa akaolewa hawezi kusambua mbele za watu, haiwezekani kabisa. Na ndio maana nikwambia kwamba mke wako somo ambalo hawezi kulisahau ni milio ya ngoma tu. Sasa na wewe kitendo cha kuondoka pale nyumbani kitakusababishia akuroge.
Aha. Ndio maana leo amethubutu kabisa kunionya na kuniambia kwamba nisithubutu kuondoka. Tena maneno haya ameongea huku akiwa anajiamini kabisa.
Ni kweli kabisa babu yangu. Unajua kwa waganga ndio kimbilio la wasichana wengi ambao wamefundwa lakini hawafuati maadili, yaani wamesahau kabisa mafunzo ya makungu yao. Umeona eh? Na umeshindwa kutumia njia ya kimapenzi kuwadhibiti wanaume zao. Kwa unaona kupita ili kuficha madhambi yao wanapita katika ushirikina, magomvi. Na hii pia ndio dalili ya mwanamke msungo. Mjukuu wangu nikwambie kwa makini, kuishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea.
Chunga sana mwanangu, usije kumzalisha nyakanga wako. Mwanamke jasiri hudumu kwenye ndoa yake. Ni aibu kubwa sana kwenye ndoa kama neno talaka. Hayo maneno usemwa mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini mama, mtu unavumilia mpaka muda mwingine unachoka eh? Sawa, mimi mama naweza kanitukana tusi kubwa kama lile. Ni bora hata angenitukana matusi mengine yote ningemuelewa. Ananiambia mimi msungo, mimi msungo mama. Mimi msungo, kanana mimi msungo yule.
Nakayajulia wapi matusi haya Asmani? Eh? Basi mwanangu, ninachokuomba komalia ndoa yako mwanangu. Mwanaume ni kama mtoto mdogo tu, unaweza kumbilia unavyotaka. Tafuta njia ya kudhibiti ndoa yako ili neno talaka lisije likashika hatamu ndani ya nyumba, sio vizuri.
Mimi nimekuelewa mama, lakini kila siku mnanena mimi mkorofi, lakini naye pia ana ukorofi wake. Yeye alijuaje kama mimi msungo?
Matusi gani kutukana na matusi yote hajaona mpaka aje kuniita mimi msungo.
Usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Unajua haya majina yenu haya ndio maana Mungu hayapendi pendi haya.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa wewe uoni, yani kila Mswahili anatolea mfano jina hilo hilo. Kila Mswahili anatolea mfano jina hilo hilo, utasikia oh, Mungu si Asumani. Mungu si Asumani. Kwa sababu anajua wenye majina haya waliopewa ni mazumbukuku. Haiwezekani wewe mtu uvumilie ngumi wakati panga nalo mkononi. Wewe si kwa ujinga original. Bah.
Unajua Gabele, nikwambie kitu kimoja. Mimi mpaka sasa hivi najaribu kufikiria kitu gani cha kufanya juu ya mwanangu. Na vile vile nafikiria mwanangu ataishi vipi. Sio swala nikurupuke tu alafu baadaye nianze kujutia. Mimi iko kitu sikitaki.
Wewe mtoto anakuwa kwa malezi yoyote ile atakayelelewa. Eh? Kwani Bialo yule pale mtoto wake anakuwa kuaje yule? Wewe ushakumwona mama yake yule? Kwa taarifa yako yule mama yake amekufa. Na mtoto anakuwa yule kama kawaida yule. Sasa unachokifanya wewe hicho, unavyofikiria kushindwa, sawa sawa na kushindwa tayari.
Hapo sasa ndo nakuelewa. Sasa hivi nakuelewa sasa. Unajua nilichogundua sasa hivi kwa Tukaya hakuna mapenzi tena. Nimejaribu kufikiria nifanye nini, lakini kikubwa nilichokuwa nahofia ni kulogwa na kufanyiwa vitu vya kishirikina. Lakini kwa hiko unachoniambia hiko, mimi wacha nifikirie maamuzi ya kufanya. Mimi nikuombe kitu mke wangu. Nikopo naomba haya mambo ya maugomvi ugomvi tuyaache sasa hivi ili mradi tupate kuishi tu kwa amani.
Unaona mimi mume wangu na tatizo? Hapa sina tatizo lolote, wewe tu.
Kama ni hivyo basi sawa. Ila nakuomba na wewe haya mambo yako ya ajabu jaribu kuyaacha.
Mume wangu unashindwa tu kunielewa. Mimi ni msichana na nimetoka kwa ngoma. Sasa ngoma yote ambayo itatokea hapa kijijini lazima na mimi niingie. Na miaka inavyozidi kwenda, mimi naweza nikampata mwali nikawa hata nyakanga wake. Sasa unavyonizuia kwenda mimi kwenye ngoma ni kosa la kimila hilo. Kwani niache tu mimi niende kwenye ngoma.
Kwani wewe huwezi kwenda kwenye ngoma bila hata kusasambua au haya mambo yenu ya kuamba ngoma? Haiwezekani.
Hayo mengine sasa mume wangu ni mambo ya kimila na kuta za watani. Kwa sababu hata nikiwamba ngoma mimi sio kama yule ndo nitakuwa mpenzi wangu, hapana. Alafu mambo ya ngoma huja mwaka hadi mwaka hapa kijijini kama unavyoelewa. Kwa mambo mengine yanaweza kukuumiza kichwa bure.
Haya.
Wenyewe hodi.
Gabele kwa kulala huyu. Usiombe uje mgongee usiku. Utakoma.
Inawezekana kachoka. Na achoke mchezo shoga yangu kwa hiyo kazi anaoifanya upambe.
Au atakuwa Latifa amemchosha. Maana tulikuja hapa hapa.
Inawezekana shoga yangu, kwa sababu mabinti wengine wamejaliwa shoga hatari.
Sasa shika dawa yako na hii ya kwangu niachie mwenyewe. Hakikisha ufuata masharti yote ulioambiwa na mganga. Mtilie kwenye chakula, mtilie kwenye kinywaji. Mpaka Athumani akinywa hiyo, basi lazima awe ndondo kwako shoga yangu.
Mimi tena kubwa la maadui.
Eh?
Wanafundisha shoga yangu. Siache hata moja.
Nakuaminia.
Ah, mimi ngafuate mwanangu kwanza.
Haya. Gabele. We Gabele. Inaonekana umechoka sana. Vipi, Vumbi yupo ndani?
Yuko ndani kwa melala.
Inaonekana umechoka sana. Mechi ya jana ilikuwa kali nini?
Tukamuulize bwana wako ndani kwa maana naye amelala kama mimi. Sijui amechoka.
Yatakushinda.
Gabele, vipi tena? Mbona mbio mbio kiasi hiki?
Hii ni ambulance inakuja kuokoa maisha yako. Hivyo unabudi kuzisifia mbio hizi.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini sasa?
Kwa macho yangu nimemwona mkeo akiwa anatoka kwa mganga. Wamepita geto pale wakiwa na kichuna, wanagawana dawa ambazo zitakuzuru wewe kwenye maisha yako. Nikanasikia kabisa nasema hii utantilia kwenye kinywaji au utamwekea kwenye chakula. Lazima awe ndondo hii.
Sasa wamewezaje kuzungumza maneno hayo mbele yako aliyakuwa wanajua kabisa wewe mimi ni rafiki yangu? Au walikuwa wanatania tu?
Watanie? Hakuna utani hapa, wako serious. Kwa sababu mimi nilivyosikia wanapiga hodi, nikasema hapa ngoja nitanie shemeji yangu kichuna, nijifanye kama nakoloma, ndio nikaa nakoloma. Si ndio wao kajua nikawa nimelala. Nasikia kabisa wanatapika maneno yale mbele yangu, wakanatapika maneno yote.
Mimi nashukuru sana kwa kuniokoa. Ila sasa nataka nifanye ile maamuzi yangu. Ninachokuahidi ni kitu kimoja. Siku zote watu wanasema samaki aliyefumba mdomo huwezi kumnasa kwa ndoano. Na mkitoka sare ujanani, penalty zinapigwa uzeeni.
Mwenzetu. Basi basi, basi, shika, shika. Shika.
Ndio.
Basi, wewe. Mbona unacheza saizi vipi?
Nilikuwa nashambuliwa na njaa. Sasa nilipoona njaa inaniuma na chai ipo, nikaona bora ninywe ili kupoza tu hii njaa.
Subiri kwanza basi. Subiri, Na niletee basi maji. Maana huyu kashaanza kusumbua hapa.
Ha?
Kaniletee maji. Na basi, kaa. Yule kaondoka. Kaondoka baba yake. Baba yake kaondoka. Subiri. Basi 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 basi.
Yeah.
Basi basi. Haya ya nini? Shika. Mangu. Mangu.
Baada ya kuingia kiza, mimi niliondoka na mwanangu Yuma, maana niligundua kwamba ni aheri ya maskini huru kuliko tajiri mtumwa. Hivi mimi naomba nikuulize swali moja tu dada, swali moja tu nikuulize. Kama ndo ungekuwa wewe, ungefanya nini ili upate kuepukana na Tukae? Maana kiukweli moyo wangu ulikopo hauna tena upendo juu yake kutokana na mateso aliyokuwa akinipa. Wewe ungefanya nini?
Utanisamehe sana, sina tena jibu la swali lako, lakini vile vile nashukuru kwa ushirikiano ulioonyesha kwangu.
Na mimi nashukuru pia. Ila dada yangu, naomba nikwambie kitu kimoja tu. Kimoja tu. Dunia sasa hivi ilikofikia, ukijijenga kitabia, basi jua tabia nayo itakujenga. Na kama utashindwa kutoa pumzi, basi jua kamwe hutoweza kupiga kelele.
Hata kama ni pesa, mke wangu, unapeleleza mpaka unapata mimba, alafu nailea na mtuhumiwa. Ndio maana mimi nilikuwa sina imani na itenda ya mwaka mmoja, kwa sababu niliyajua haya. Zawadi ulioniahidi ndio hii mimba, na yule mtoto sijui wa nani.
Mi naomba unisamehe tu mume wangu. Lakini Roki, kumbuka wewe ndio umenilipia ada mume wangu nikasomea upelelezi, eh? Na unajua masharti ya hii kazi yetu. Huwa tunakula kiapo cha kutoisaliti nchi yetu.
Kwa hiyo ndio ukaona ni bora kusaliti ndoa yetu ambao tumeapa mbele za Mungu kuliko kusaliti nchi yako, si ndio?
Wewe ichukulie tu kama ajali kazi.
Kelele hapa. Ajali kulea tumbo. Haya, na yule mtoto mkubwa ni wa nani?
Yule ni mtoto wa yule mtuhumiwa mwenye hii mimba. Mume wangu, nimeona sio vyema kumpeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Ndio maana nimeona bora tu tuishi naye hapa. Sio siri. Yaani roho yangu inaniumaga sana nikimwona yule mtoto analia. Nijisikie vibaya baba.
Yaani unazungumza vitu hata aibu huoni. Unamwonea huruma mtu ambaye baba yake umemfunga jela asionane naye maisha. Moyo huu wa huruma mke wangu unatoka wapi? Eh?
Nashukuru kwanza kwa kutii wito wangu. Mpaka leo umeamua kunifuata hapa gerezani ambako nimehukumiwa maisha yangu yote kama dhamira yako ilivyotaka. Vile vile nikupongeze kwa kuweza kupata cheo baada ya kufanikisha ukamatwaji wangu. Mimi ambaye leo nimebatizwa jina la muuaji. Rozi,
Nakusikiliza.
nilichokuitia hapa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Yuma ni mwanangu ambaye nilidhamiria kumlea kwa upendo wote, lakini naomba jukumu hilo leo ulibebe wewe, kwa sababu Yuma mimi ndo alikuwa ananiita baba mama. Kweli nimeamini kitu. Na wewe Rozi, naomba ujifunze haya. Dunia hapa ilipofikia, wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi, na kuishi na rafiki asiye na faida inakuwa haina tofauti na kukaa na adui asiyekuzuru. Vile vile Nilikuwa nakuomba kitu kingine. Wanangu wote, usithubutu hata mwanangu mmoja kumleta aje kuniangalia baba yake nikiwa gerezani nimehukumiwa maisha yote. Maana kumwangalia baba aliyefungwa kifungo cha maisha inakuwa haina tofauti na kumwangalia na kuangalia picha ya baba aliyekufa. Hakuna utakachokipata zaidi ya maumivu tu. Mimi nampenda sana Yuma. Vile vile naahidi upendo kwa mwanangu atakayezaliwa na kuomba walee vema Mungu akipenda. Na vile vile mimi niwatakie maisha mema, muishi kwa amani na upendo. Kwako wewe mwanamke, jiulize leo, kuna faida gani ya uzuri kama itakosekana tabia njema? Ukigundua hilo, jiheshimu na mtunze mumeo, maana ukitaka kuona utamu wa ndoa, omba taraka. Mungu amuongoze Madebe aishi vema gerezani. Mungu amkuze Yuma kwenye tabia njema na asifuate tabia ya mama yake.